Wajuzi wa mpira wanatuambia tuna changamoto moja kubwa. Wanatuambia hatujui kucheza nje ya uwanja. Sasa sisi changamoto yetu ni kwamba hatujui huko nje ya uwanja ni wapi na wanachezaje. Tumezunguka pale Jamhuri, hatujawaona wenzetu wakicheza nje ya uwanja. Tumezunguka uwanja wa Uhuru kule, hatujui huko nje ya uwanja wenzetu na huko nje ya uwanja wanacheza na nani. Kwa hiyo imekuwa changamoto kwamba tunaonekana hatujui kucheza nje ya uwanja. Lakini kama nje ya uwanja ndio yale mambo yaliyotokea Gairo, hatudhani kama tuko tayari kushiriki kwenye upuuzi ule. Hatudhani kama kuna motivation yoyote ya Fountain Gate kutoa fedha kuwahonga timu nyingine pinzani ili wacheze chini ya kiwango ili sisi tujiite tumeshinda. Sisi Fountain Gate, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutainvest kwenye quality players, tutainvest kwenye maslahi ya wachezaji, tutainvest kwenye medication kuhakikisha wachezaji wetu wanatibiwa vizuri, tutainvest kwenye kambi nzuri, tutainvest kwenye pre-season ya kutosha, halafu tutakwenda kushindana kwenye ndani ya dakika 90. Hatutataka kushiriki huko kwingine ambako wanashiriki wenzetu. Na sisi tunaahidi kwamba katika msimu unaofuata tutajitolea kuisaidia TFF na serikali kupambana na watu wanaocheza mpira kinyume na taratibu. Lakini tuwashukuru sana TFF kwa adhabu kubwa ambayo wametoa kwa watu ambao wanajihusisha na mambo kama haya. Lakini nisiposema hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa sisemi sawa. Wale heroes wetu ambao walisema hapana kwa ile rushwa wanapaswa kuwa mashujaa wa mwaka. Wachezaji wetu nane waliahidiwa 2.4 million ili wacheze chini ya kiwango, lakini wakasema hapana. Huu ni ushujaa wa hali ya juu sana, wanastahili salamanda. Hongereni sana.